Onsongo. Nasikia leo ni sikukuu.
Ati nini?
Nasikia leo ni sikukuu.
Sikukuu ni nini? Kuku? Kuku ni nini? Sikukuu ni nini?
Si kuku.
Eh.
Hujui sikukuu?
Kuu ni nini?
Ati unasema sikukuu ni kuku.
Sikukuu ni nini? Wewe kuja unafurahia sikukuu, sikukuu, kuku. Naona kuku imefanya nini? Sikukuu ni nini?
Juu nimesikia huko nje kukinuka vizuri. Sasa nataka kujua ni sikukuu gani.
Hey, wacha nikwambie kwanza, mimi najua ni Msomali. Mimi sijui hizo maneno zenu nasema ati sikukuu. Kama wewe unaenda hizo sikukuu zenu, wewe enda, mimi ni wacha hapa niendelee.
Onsongo.
Mimi ni sikukuu. Ah, mimi
Wewe si Muislamu.
wewe kwanza toka hapo, umekuja ukadisturb, nilikuwa naona movie yako umefanya ikajitoa, hebu toka hapo kwanza. Si mimi najua sikukuu ni gani na mimi ni Msomali.
Sasa tutasaidiana aje?
Sasa mimi sijui sikukuu.
Mi sijui na wewe hujui.
By the way, nikuulize, leo ni sikukuu gani?
Onsongo, uko sure hujui?
Kama upate ni ile siku yenye Musa alikuwa anataka kusacrifice mtoto wake, alikuwa anataka kuchinja mtoto wake.
Nimekumbuka. Leo ni sikukuu ni Judas walifanya harusi.
Alifanya harusi. Na mimi fanya nimedhani sikukuu ni kukula mchele. Watu wanachinja kuku. Kumbe tena naambia mama ya harusi.
Exactly. Ndio maana watu wanakula vizuri leo.
Mimi sitaki hizo stori zako. Kama wewe unaenda kukula mchele, enda ukule mchele. Okay. Mtu ananiambia sikukuu ni kufanya harusi. Kwani mimi ndio naenda kufanya harusi? Wewe ngoja, wachana na simu kidogo kwanza. Unajua unajifanyaka kwa ndio mwelevu sura, unajifanya kila kitu. Sasa wacha nikuulize hii swali. Who betrayed Jesus?
Hebu uliza hiyo swali tena.
Who destroyed Jesus?
Goliath.
Jesus! Jesus! Nimekuuliza who destroyed Jesus?
Goliath. Sema hivyo.
Huyu mtoto kweli ni mjinga kweli. Wacha uone. Yeah, hii pesa na nimefanyia kazi mpaka nikaipata. Sasa nakuuliza hii swali, ukipata unachukua hii pesa. Who destroyed Jesus?
Hebu uliza hiyo swali yako na Kiswahili. Umeona hapa kuna biashara.
Mimi ninauliza hivi. Nani alisaliti Yesu? Pesa ndo hii. Nani alisaliti Yesu? Nani alisaliti Yesu? Kama hivyo mimi naenda na pesa yangu.
Si nimekwambia ni Goliath.
Huyo mtoto kweli ni mjinga. Huyu mtoto kweli ni mjinga. Mpaka nimetoa pesa zangu zote zenye nilikuwa nazo. Nimetoa pesa zangu zote ndio hizi. Huyu mtoto kweli ni mjinga sana. Nimetoa pesa zangu zote lakini bado hajapata swali. Mpaka nimekuongezea 50. Ndio hii hivi juu. Nani alisaliti Yesu? Nimekuuliza nani alisaliti Yesu? Ah, pesa zangu leo haziendi. Alafu niko na noti mpya. Nimekuuliza nani alisaliti Yesu?
Kwani una masikio? Goliath ndo alisaliti Yesu.
Nauliza mara ya mwisho. Nani alisaliti Yesu? Na kama basi hii mimi ninaenda na pesa zangu.
Eka hapa pesa kwanza nijaribu.
Wacha niweke hapa lakini uweziana nazo. Wacha niweke hapa eh. Pesa ndo hizi. Nimekupea mpaka remote. Pesa zangu zinaenda, pesa zinaenda. Pesa ndo hizi. Nimewekelea mpaka hapa hivi. Lakini bado hupati swali. Hey, ndo hizi hapa hivi.
Ndio hizo.
Eh? Nani alisaliti Yesu?
Na mimi nimekwambia niende na pesa zangu.
Inaweza kuwa ni Abraham. Hapana. Ama ni Adam. Hapana. Nimekumbuka. Uko sure nikijibu vizuri utanipea hii pesa?
Nitakupea yote. Ukitaka naweza kupea mpaka ile TV uchukue. Ndio hii, ndio hii. Pesa ndio hii.
Ni Judas. Nipe pesa zako.
Kwani ulikuwa zile? Yeye. Na umechukua tu pesa. Kwani ulikuwa si uniachia hata tani pop.
Aizungwa amesema nikijibu vizuri nachukua zote hadi hakuna kukupea hadi katani bob.
Kwani ulikuwa serious?
Akili mtu wangu. Hiyo swali rahisi nani ajui?
Kwani ulikuwa unajifanya kutangaira saa hii? Nadhani wewe ni mtoto mdogo hujui kitu kumbe unajua. Sasa unajua nilituma sukari huko chini na maiki wako si unipe ninunue halafu nikurudishie.
There is God in everything we are doing.
Nipe pesa yangu.
Hii pesa nilitumia akili kuipata, ndio kasikilia vibaya na huko.
Sasa nitaambia maiki wako nini? Nikapasua TV, nikaharibu vitu za jikoni na saa hii pesa imechukuliwa. Sasa nitasema nini? Kwanza aliniachia simu. Wacha niende nichanganye maiki wako. Niliuza simu mwingine. Wacha tu niende.
Onsongo, nipe mtani yangu ya kucheza.
Nikupe. Unajua sijawahi tumia simu kwa masiku mingi. Wacha nicheze kidogo halafu nakupea. Give me Sawa, cheza basi.
Nipe mtani yangu.
Unacheza mara moja. Unipe. Mara moja juu give me. Ngaleta isapita nje.
Wow, Onsongo. Hiyo ni nini? Nifunze hivi. Nifunze hivi.
Nikufunze. Wewe mtoto kichwa yako imeharibika. You want to funza you kunyamba. Unataka nikufunze kunyamba? Kichwa yako inafanya kazi. Hata ukae mzungu, hata uende ukae mzungu, unataka nikufunze kunyamba. Your mind is working well. Wewe umeharibika kichwa wewe mtoto. You want me nikufundishe kunyamba?
God have mercy upon us.
Kwanza nipe nicheze, ni mimi ilikuwa time yangu. You, nataka nikufundishe kunyamba. Look this baby. Look this boy. Ando ambie baba yako akufundishe kunyamba. Nikufundishe kunyamba mimi. Juu ati mimi ni mtoto wa Kisii. What is that now? Don't have manners, have good manners. You don't know that is air pollution.
Onsongo. Hiyo ni talent ama mnafunza kwa ucha?
Hey, you baby. Nataka nikufundishe kunyamba. Umesema unataka talent. Eh? You want I fundisha? Nataka nikufundisha venye unafanya. Sasa nikwambie, enda uko Nairobi uambie baba yako akununulie misumari. Waende utafute mawe. Utafute ukule hata dogi. Ukule ng'ombe mzima. Utaanza kufanya hiyo, that is good. Sasa hivyo ndio utaanza kufanya kama hiyo talent yangu. You have hear me? Usiniulize maswali ingine wow.
Yaani Onsongo ako na ufa kwa tumbo. Lazima hadi mimi niende nikakule hiyo msumari. Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
Hello, our humble friends and fans. I go by the name Teacher Kalausi, and I'm having my student here,
Junior Comedian.
Junior Comedian. We are humbly welcoming you to our YouTube channel, Junior Comedian. Make sure, guys, You subscribe and turn on the post notification bell so that when Junior Comedian post any video, you become number one viewer. Subscribe, watch, share, and like. Don't forget to
Subscribe.
Exactly to Junior Comedian.
Comedian.
We go.
Bye.
Come and look at this.
Hi guys, this is Young Guy, and I'm here with Julia. So please subscribe to his channel, Junior Comedian. And he's a very smart boy. He's only 5 years old. We've done some comedy together and we had a good time. So please support him. Nawapenda sana. Asanteni.
Kindly let's go and support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure umesubscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is Mike wako. Let's support this young talent. Shukran.